Pembeni kule kwa Ahmed Mahmud, anaingiza ndani kule papatu papatu, anaambiwa ameunawa mchezaji wa Tanzania na mdhairi anaonekana kuunawa. Yuko Ibrahim Hussein na Hussein piga mwenyewe kamili moja kwa moja mpaka kwenye nyavu, anatangulia. Free kick inaenda moja kwa moja kwenye nyavu za Tanzania. Djibouti wanatangulia. Kasim Kamil alichungulia alipokaa goalkeeper wa Tanzania, ikapigwa chini chini moja kwa moja kwenye nyavu. Free kick maridadi sana anapiga kijana huyo Kasim Kamil. Djibouti wanatangulia mbele ya wenyeji Tanzania. Natangulizwa ndefu ndani kule kwa Kevin John, amegeuka nayo ile. Kevin atawai ndio kawaingiza ndani kule, nafasi kwa Tanzania, anasawazisha. Tepsi Evans anaisawazishia Tanzania. Pasi maridadi kule pembeni kutoka kwa Captain Kevin John. Alikuwa pasi ile akaipisha alafu akaikimbiza na ananyanyua benchi la Tanzania hapa. Tepsi Evans, tap in maridadi ile. Iliwekwa ndefu ile, Kevin John captain wa Ngorongoro Heroes akamimina ile, ikakutana na Tepsi Evans akaisukumizia kwenye nyavu
Imefungwa na mchezaji jezi nambari 11
na kuisawazishia Tanzania.
Sasa Tanzania goli 1, Djibouti goli 1.
Haya, Ahmed Ali beki wa kulia wa Djibouti. Kevin John ameiweka pembeni kule, ingiza ndani kule, Sopu unagonga mwamba, inaenda ndani ya nyavu. Goli la pili, goli la pili Tanzania wanapata hapa kwa mara nyingine tena. Captain Kevin John ana assist goli la pili hapa. Ali assist goli la kwanza likafungwa,
Scored by the player jersey number 20, Abdul Hamid Suleiman.
akafunga Tepsi Evans, na wakati huo ana assist mpira ule wanamkuta Abdul Hamis Suleimani Sopu,
2. Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi nambari 20
kama anataka kuingia ndani hivi akaisusa pembeni. Sopu akapiga ile kwenye impossible angle pale pale goalkeeper aliporuka ndipo mpira ulipopita kwenye chini ya kwapa ile. Kama unataka kusikilizia harufu ya joto lile, kumbe mpira ndio umeenda kwenye nyavu. Magoli mawili kwa Tanzania na mpira uko uwanjani. Kevin John anageuka nao maridadi sana ile. Kevin John, Kevin John cheza, goalkeeper anamtoka, nafasi ile, goli la tatu. Goli la tatu kwa Sopu. Goli la tatu kwa Sopu.
Goal for Tanzania
Anaitwa Abdul Hamisi Suleimani Sopu.
scored by the
Goli lake la pili kwenye mchezo wa leo.
Abdul.
Kwa mara nyingine tena Kevin John, rebound ile ya goalkeeper baada ya shuti ya Kevin John na mkuta Sopu anaumalizia.
Third goal for Tanzania national team scored by the player jersey number 20, Abdul Hamid Suleiman. Na Tanzania 1.
Djibouti, mwamuzi kapita kasi huyo. Wao sasa. Hiyo ndio inaitwa kamata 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 hiyo. Imetangulizwa ndani nzuri sana ile, Jacobo anamwachia Midofin. Midofin, goli la nne. Clefin Hamdun Midofin anaiandikia Tanzania goli la nne. Clefin Hamdun Midofin ameachiwa tambara ile na Kevin John, naye hajamwangusha.
Goal for Tanzania national team scored by the player jersey number 4,
Anasema haiwezekani nikacheza na usinga nisiongoze ngoma, maana ndo utaratibu, ukipewa usinga tena wewe ndo unaimbisha ngomani. Goli la nne kwa Tanzania,
Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi nambari 4, Kelvin Hamdun.
Clefin Hamdun. Djibouti walitangulia mapema sana, kitaalamu ile inaitwa kusumbua mahakama. Haya, Kasim tano tano anauweka kwenye nyavu mpira ule. Kasim Shaban Haruna, Na kuipatia Tanzania goli la tano. Magoli matano kwa Tanzania, Djibouti goli moja. Alipewa ule mpira Kasim Shaban akapiga shuti mita 20 zile, hata kwenye 18 hakufika. Mpira ukaenda mwendo wa nyoka, na uwanja unavyokubali kuteleza sasa. Wamekula mkono watu hapa. Djibouti ya kufokafoka inapotea. Tangulizwa ndani tena sasa huku Nasoro. Nasoro Hamudi anamchukua mmoja, anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Soda imeishia kwenye kufungua. Nasoro Hamud alijitangulizia akaenda akakumbwa kama sio kusombwa. Goalkeeper apambane tu zisifikie 6 o'clock in the morning. Mtu Sopu anatafuta hat-trick, akifunga tu hat-trick. Sopu hat-trick. Hat-trick Abdul Hamisi Suleimani Sopu kaamua kuchukua kabisa mpira. Subiri utakabidhiwa kwa utaratibu unaotakiwa. Magoli 6 kwa Tanzania.
Goli kwa timu ya taifa ya
Ilikuwa swala la muda tu.